How are you?
I'm good.
What's your name?
Just fantastic.
Josephat.
Yeah.
Okay, Josephat, kumekuwa na president wa France amekuja Kenya. Do you think amekuja kufanya kitu ya maana Kenya ama hesabu gani ako nayo Kenya?
Okay, unajua many presidents wamekuja Kenya na wamecome with many promises, but there's nothing that has ever been, hakuna promise ishaienda ishai go through.
Aha, aha, aha,
Like ukiangalia now the president anaitwa Macron wa France amecome up na many promises of which the problem na hii country ni corruption.
aha, aha, aha,
Yes, anaweza kuwa willing kusaidia this country with the funds, but watu wa mifuko ni wengi bwana.
aha, aha, aha,
Yeah, so unapata hizo that funds inaingia into empty coffers.
aha,
Yeah, politicians wanagawa up to the MCA level, ashagawa zake. So unapata projects mingi zinakuwa zimestall.
aha. Yeah.
Yeah.
So Macron again amefukuzwa kule West Africa kwa country inaitwa Burkina Faso na Ibrahim Traore cause the president alikuwa na feel like French people wana manipulate watu wa Burkina Faso. Do you think hiyo ndio kitu anataka kufanya na Kenyans?
I think when you want to catch up ahead, unarushanga mahindi one by one to the level, to the place yenye unataka ingie, si ndio?
Aha, aha, aha,
So I think French, from the history of French, imekuanga na colonialism whereby you find those West African countries zinatumia the French dollar, is it a dollar?
aha, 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 yeah, aha,
Yeah, French currency. Up to this date na hao watu, those countries zimepata zimegain independence.
aha,
How can you use hata the colonialism currency into your own country and already mmesema mmegain nini, mmegain independence?
aha, Independence.
Yeah, so Macron, from the history, I don't think is a good opinion, is a good thing kuleta Macron to this country.
Because again tumeona Kenya tumediscover mafuta huko Turkana. So inaweza kuwa one of the reason why amekuja Kenya.
Hiyo mafuta ya Turkana pia iko na visanga zake.
Yeah.
There are many people, big billionaires, wana aim to grab that opportunity. So you never know. Even the US, you never know either maybe wame aim that mafuta ama French ama any other European country.
Okay.
Yeah, actually, one thing you should know, when these European countries they come to Kenya, they come to African states, they come to benefit. If I give you something, I must gain something from you.
Yeah.
Hiyo ni analogy wanatumia.
Mhm.
Yeah, if I want to get that pen, I must lazima nikupate kitu, nikutrigger, nipate that pen that I want.
Yeah.
So there's something that of interest for those European nations to come to Kenya. Yeah.
Then unaweza semaje about Ruto? Cause Ruto amekuwa na huyu president one on one and many Kenyans wana feel like the regime ya William Samoei Ruto ndio regime ile imekuwa most corrupt. So unaweza sema aje about Ruto na history yote?
As of me, I cannot trust any government official mwenye ako in government as of now.
Aha,
So now hii regime imekuwa actually imekuwa known worldwide to be corrupt.
aha, aha,
Yeah, if the European states, they come Kenya talking about development in Africa nini, I don't believe in this regime.
aha, aha,
Yeah, maybe the next regime can do better.
aha.
Of which that's a hope kama tunaweza fanya better with the next regime. But this regime, the current regime, yo naye tunajidanganya.
Hiyo ni mbaya hivyo.
Hiyo ni mbaya.
And also Ruto mwenyewe alikuwa na Macron kwa the University of Nairobi wakiongea about Kenya and France. And kwa one of his talks alisema kwamba Kenya ni country ina manufacture vitu mingi sana. Do you think Kenya tumefikia ile level ya kumanufacture vitu?
Okay, Kenya resources ndio tuna lack na mismanagement in most of the companies zinataka ku rise up in production of various things, kama the hii kampuni ilianguka ya gari Mobius company ilikuwa na produce manufacture magari za Kenya ilianguka.
Aha, mhm, aha,
One of the thing factors yenye ilianguka is mambo na mismanagement.
aha,
There was poor management in that company. Manufacturers, they have good ideas, wako innovative, but now the resources, the funds tuna lack.
mhm, mhm.
Yeah, so hey, Kenya bado tuko mbali.
Tuko mbali.
Yeah.
And also the last thing maybe, do you think Kenyans wana appreciate kitu yenye William Samoei Ruto anatry kufanya kuleta these all leaders kwa this country?
That's why nilikwambia there's a target in that. Yeah, so there's a target in that. Ukiona William amejipendekeza to some place, to some nations, which means there is a hidden interest anataka from that nation. Yeah.
Okay.